Katika mashindano haya ya kata ya Vikindu. Of course mashindano kuyaandaa ni changamoto kubwa sana inapatikana. Nafikiri mliona jinsi sasa tunafanya mpaka tufikie malengo, lakini alhamdulillah tumefikia malengo. Inawezekana wengine wakajiuliza, hapana, yule shekhe wa kata yupo karibu na fulani na fulani na fulani, kwa nini wasifanye? Of course wanafanya, lakini bado haya majambo hayaishii hapa. Haya kuna mambo mengi yanatakiwa yafanyike na tuone Uislamu wetu unakwenda mbele. Mimi la kwangu, kuna kategori mbili za zawadi. Kuna zawadi za watu wa pembeni ambao wanashirikiana na jumuiya ya walimu pamoja na baraza, lakini pia kuna zawadi za watoto na kuna zawadi za walimu. Lakini pia kwa kipekee kabisa ni muombe radhi huyu mheshimiwa tulimuona mbele tumembandika hapa, Mheshimiwa Ulega. Sasa ni mara yake ya pili uwanja huu unampoka, kwa maana unamtema. Mwaka jana tumemwalika tukamkosa, tukampata jioni kwenye iftari. Mwaka huu tumemwalika tumemkosa, nimempata mimi peke yangu pale kwenye mkutano wa chama. Sasa mwakani tunajiuliza itakuwaje? Lakini kwa kipekee amenitumia salamu, kwanza kuwaomba radhi kwa kutokuhudhuria. Anaumwa huyu bwana, anaumwa tena, sauti yake imepotea kabisa. Kwa hiyo hata ukimwalika itakuja kuwa kichekesho, mtu anaongea bubu. Na hii na tunakubaliana sote kwa pamoja kwamba huyu bwana ni kweli. Kwa sababu gani? Juzi alikuwa na ziara ya kutembelea takriban kata 6 na ya mwisho ilikuwa ni Tambani. Kwa hiyo akanipigia simu akaniambia, Dimoso kaka yangu, ni kuombe radhi, lakini ombe radhi na hawa waumini kwamba mimi bwana sitafika, ila ukianza ile harambee yetu na mimi niambie nichangie hapo hapo na usifiche, ili sasa kila mmoja aje ajue kuna nini umechangia, nimechangia, usifiche. Hii ni kauli yake, na wewe ndio utakayejua staili ya kuigawa hicho ambacho nitachokituma, kwa sababu namba zangu anazo. Ametuma shilingi 1,600,000. Takbir, takbir. Hii ni kukava nafasi ya yale ambayo tunaelekea, madeni na mengine ambayo tunayo. Wakati mnafanya na mimi nilikuwa nafanya harambee yangu. Mama Samia tu ndo hajanitumia, lakini kupitia clip hii naamini atanitumia. Ninaamini hilo, mimi sina wasiwasi na rais. Kwa hiyo alichokisema kwamba tumuombe dua kwanza rais ambaye ndiyo mama yetu na ndiyo mlezi wetu, kwa sababu rais akiyumba tu na sote tunayumba. Lakini pia tumuombe dua.